Wa kwanza, eh? Pale mahali utapakia ndio hapo tutawakia moto hapo. Baada hayo palikuwa na siku kuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kibrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo maji, ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, waliopoza maji ya sorry, wakingoja maji yachemke. Mstari wa 5 unasema kwamba kwa maana kuna maji, sorry, number 4. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote waliokuwa umempata. Mstari wa 5, na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 30 amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wakati wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani Yesu wakati alikuwa akitembea, alikuwa akienda wapi? Kulikuwa na sikukuu. Wakati wa sikukuu Yesu akawa anatembea, akafika mahali kuna birika la maji. Na kawaida kwenye ile birika la maji, ile maji inafika wakati inatibuliwa. Haleluya. Na kuna wagonjwa ambao wamezunguka ile birika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani kuna wagonjwa wa kila aina, mwenye ukimwi, aliye kiwete, aliye kipofu, aliyefanyika nini, badabada, wagonjwa wengi walikuwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mwingine alikuwa amekaa pale kwa miaka 30, hawezi kujiinua hata kwa wakati maji inapotibuliwa, anashindwa kuinuka kuingia kwa ile birika ili akapokea uponyaji. Na Yesu alipofika pale akamuuliza, wewe unataka aje? Haleluya. Haleluya. Akamuuliza, unataka aje? Yule mtu akamwambia kwamba mimi nimekaa hapa, wakati maji inapotibuliwa kuna mwingine anaruka ndani ya hiyo maji, mimi ninashindwa kuingia kwa hiyo maji. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hakuwa na uwezo wa kujiinua kujiingiza kwa hiyo birika, ila wengine wanamtangulia. Haleluya. Haleluya. Yesu akamwambia, alimwambia nini? Yeye si alitaka uponyaji. Alimwambia mimi nataka uponyaji, lakini wakati maji inapotibuliwa mwingine anaruka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anabaki pale pale kwa miaka 30. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimekuja kukuambia ya kwamba Bwana amenipa ujumbe huu. Kuna hali ambayo umekaa nayo katika maisha yako kwa muda mrefu. Kuna hali ambayo imekuchosha katika maisha yako. Umeng'ang'ana sana ndani ya maisha yako. Hiyo hali imekutesa mpaka kila mmoja anajua kwamba huyu naye amezoea, huyu naye hata amezoea. Tumemzoea huyu. Yaani mpaka watu wanakudharau. Wakati baraka zako, wakati Mungu anapofika ili kukuondolea hali hiyo, kuna mkitu ina cross. Haleluya. Haleluya. Yaani kuna kitu inakubeba, inakutoa kwa hizo baraka. Mwingine ananyakua baraka anaenda. Wakati mtumishi wa Bwana anapokuambia wakati wa kubarikiwa umefika, baraka zako zimefika, babu yako na nyanyako wanakuja na kubeba.
Fika unakuta hiyo baraka inaondoka, maana amekukuta katika uzinifu. Halo? Huwezi mwambia Mungu nipe mke, nipe mume, na huku kuna mwingine, alafu unasema huyu mwingine, huyu si wa kuoa, huyu tu ni wa kupoteza muda ndio nipate ile wa kuoa. Nataka nikwambia kwamba unajidanganya, ila tembea katika njia za Bwana ili baraka zako zisichelewe, ubarikiwe na umuinue Bwana. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani kuna mambo ambayo inafarakana na baraka zako. Kuna jambo ambalo linakufanya wewe usibarikiwe, inakutesa katika maisha yako. Kuna vitu vingine adui ameviweka, wakati unapotaka kuingia kwa baraka zako, shetani naye amekanyagia hapo, anakuuliza unaenda wapi? Ama siku ya baraka zako unakaa ndani ya nyumba, unakosa kuja kwa madhabahu ya Bwana kupokea baraka zako. Lakini leo nimekuletea habari njema ya kwamba kuna Mungu mwenye nguvu na uwezo ambaye yuko tayari kukubariki siku ya leo. Wewe ambao umefika katika hii madhabahu, ile hali ambayo umekaa nayo kwa muda mrefu, Mungu wa mbinguni anaenda kukuondolea. Haleluya. Haleluya. Na Yesu akamwambia jitwike godoro na uende. Kwa hivyo kuna watu siku ya leo katika hii madhabahu Bwana anaenda kuwainua tena. Mungu anaenda kukutoa kwa hiyo hali uliyo nayo, anaenda kukuweka kwa position yako. Mungu anaenda kukuweka kwa level anayotaka. Hebu mshangilie Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu alikuwa amekaa pale. Hebu njoo hapa John, wewe unalala hapa. Wewe kama wewe Maureen, huu mwacha alale nini? Friday uko wapi Maureen? Maureen amekimbia. Uache Saturday kijana wangu alale. Usimsumbue. Kaa hapo chini. Hiyo ndio punishment yako hiyo ya kulala. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimesema ulale chini. Nimesema ulale chini. Lala. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema amen. Amelala pale chini kwa miaka mingapi? 30, si ndio? Na 8. Bwana Yesu asifiwe. Nani mwingine kuja hapa Tom? Simama hapo. Kuja hapa. Kuna kulala hapa. Simama hapo. Sasa Yesu ndio anakuja. Akakuja. Yesu alipofika pale hakuona hao waliosimama. Alimwona nani? Aliyelala miaka 38. Alijua hao wako active, hao wako chonjo, hao wako na nguvu, wako na uwezo. Haleluya. Amewapa uwezo na nguvu, wamejaa ndani yao. Akaona huyu mdhaifu aliyelala, akamuuliza unataka nini? Unataka kupona? Bwana Yesu asifiwe. Akasema anataka nini? Kupona. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia kwamba mimi nimekaa hapa hiyo miaka yote, wakati maji inapotibuliwa kwa hii birika, mwingine anaruka. Hebu rukeni hapo nyote. Waje kwa baraka zao na wanaenda seneneni kwa jina la Yesu. Bwana amewafungua kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuletea habari njema. Aliyekuweka kwa hii mattress hapa leo, Bwana anakuinua. Haleluya. Haleluya. Maana kuna mtu aliyemweka katika hii hali. Si ya kwamba John alipenda kukaa katika ile hali, bali kuna mtu amehusika maishani mwako ili ukakae katika hiyo hali. Lakini nimekuletea habari njema mchana wa leo, huyo mtu leo anakuondokea. Huyo mtu leo hata kuona tena. Huyo aliyesimama kinyume na maisha yako, Bwana anaenda kumuondoa.
Unaweza kuona kama nimefanya mchezo, eh? But spiritually kuna kitu kimefanyika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hali ambayo imemkula John. Kuna hali inayomfanya John asisonge mbele. Lakini nimeleta habari njema mchana wa leo. Hiyo hali Bwana anaenda kuiondoa. Hiyo hali Bwana anaenda kuiondoa. Hiyo hali Mungu anaenda kuiondoa. Haleluya. Haleluya. Kuna wengine inaweza kuwa unafanya kazi lakini unapanga nataka nikajenge kule nyumbani. Lakini unapopata hiyo pesa mtoto anarudi mgonjwa, hiyo pesa inaenda wapi? Hospitali. Naenda hospitali. Nyumba hujengi. Mwaka wa kwanza unaisha. Mwaka wa pili unaisha. Unapanga, lakini wakati unapojiandaa unaambia mpaka Tom. Unajua Tom anaweza kuchorea kutengenezea nyumba vile nyumba yako vile unavyotaka. Aichore, aifanye, aifanye mpaka iwe nyumba kama hivi. Mungu amembariki. God bless you my son. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Unaambia Tom, hebu mimi nataka nyumba 3 bedroom. Nataka iwe na choo ndani na kila kitu ndani. Tom atakutoa, atakuchorea, kuchorea, kupe plan. Akikupatia ile plan, umepata ile fedha, ile siku ambayo umepokea fedha ndio unakimbia nyumbani. Ukifika pale mke wako amebebana na mtoto, sio njoo hapa. Beba mtoto wako hapa. Unakuta mke wako hata alikuwa anabembeleza mtoto, bembeleza mtoto haraka. Anabembeleza mtoto. Unafika nyumbani unamuuliza ni nini? Mamake ni nini inaendelea? Huyu mtoto mwili uko moto kutoka asubuhi, anatapika, nikimpa chakula hakukuli. Hakuli kwa sababu shetani ameona hiyo fedha. Mtoto amerudi amekuwa mgonjwa kwa sababu fedha inakuja ndani ya nyumba. Hiyo roho lazima Bwana kuondolee. Haleluya. Hiyo roho lazima Bwana aiondoe. Hiyo hali lazima Mungu wa mbinguni aondoe. Sema amen. Sema amen. Unachukua ile fedha. Haya basi tukimbie kwa mzungu. Munaanza kwenda kwa mzungu. Ikifika mzungu pale anakuambia, nimempima mtoto malaria, sijui haya infection, sijui tumbo yake inafanya fanya hivi, inacheza cheza, ni kama iko na mtoto ndani. Yaani shetani anatafuta kitu ya kuwa itakula hiyo fedha yote. Amen. Kwa jina la Yesu, Mungu amefungua watoto wako. Hawatakuwa wagonjwa, hutapeleka fedha kwa hospitalini. Hutapeleka fedha kwa hospitalini. Hutapeleka fedha kwa hospitalini. Utajenga nyumba, itajenga nyumba. Nyumba yako lazima iwe ijengeke kwa jina la Yesu. Hakuna fedha itakayoenda hospitalini kuanzia leo. Hakuna fedha itakayoenda hospitalini kuanzia leo. Utakapopata fedha itafanya kazi, itajenga nyumba, itajenga nyumba. God bless you my son. Haleluya. Hiyo ndio vitu vinafanyika katika maisha yako. Oh, mtoto kiuno haitingishiki. Oh, nywele sijui zimeenda kwa pua. Kitu ambayo hiyo 40,000, 50, 60, 100, 100,000 itaenda kwa magonjwa, urudi tena uanze zero tena. Nasema leo nimekuletea habari njema. Hiyo hali lazima Bwana kuondolee. Unapata fedha ya kuwa unataka kufanya hii, unakuwa mama ni mgonjwa nyumbani. Ile siku ndo unajua kwa shetani anajua kwamba huyu anaenda kupokea fedha, ndio siku mamako anaugua nyumbani. Oh, unapigiwa simu kwa kazini, unasema hata afadhali sasa vile leo utapata pesa, Nitaenda nyumbani. Shetani ashindwe. Nataka nikuambie kwamba mamako hataugua, babako hataugua ale fedha zako, mtoto wako hataugua ale fedha zako. Kuanzia leo nimekuletea habari njema, utajenga nyumba, utajenga nyumba. Haleluya, haleluya. Hizo ndo vitu ambazo zinaandama maisha ya watu wa Mungu.
Tuko mstari wa ngapi?
Yesu akamwambia,
Simama, jitwike godoro uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Na ilikuwa siku ya Sabato. Na ilikuwa Sabato siku hiyo. Kwa sababu hiyo Wayahudi wamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujivika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia nijitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza, yule aliyekwambia jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakujua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu alipokuwa na watu wengi mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Wale maadui zako watabaki
wakishangaa, huyu imekuwaje? Ha? Imekuwaje? Bwana Yesu asifiwe.
Wanaanza kuuliza, kwa nini aliyekuambia ujitwike godoro leo ni Sabato, sijui kada, watakuwa na maneno na manunguniko mengi, lakini wewe neno lako moja ni kwamba wewe ulipona na aliyekuponya hata haumjui. Maana Yesu alikuwa amekaa kwa watu wengi, asingejua ni nani. Wakati Bwana anapokwenda kukuondoa katika ile njia ambayo imekutesa kwa muda mrefu, kwa yale magonjwa yamekupiga kwa muda mrefu, kuna watu watakuandama, kuna watu hawatafurahia na uponyaji wako, kuna watu hawatafurahia na baraka zako, wataanza kukuandama, kukuletea confusion. Lakini nataka nikuambie kwamba simama, mwambie Yesu, uliyetenda haya ni wewe, nami nitakutukuza.
Kuna wale watu ambao kubarikiwa kwako ni furaha kwao, kuna wale watu hawatafurahia. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe songa mbele, songa wapi? Sisikize sauti za wanadamu, tii sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen.
Kwa sababu aliyetenda, aliyetuma kijana wake Yesu Kristo, akamtuma Bwana, akamtuma Kristo kwa ajili ya maisha yako. Wanadamu walishindwa kukusaidia, wanadamu walishindwa kukutoa mahali ulipokuwa, lakini Kristo alipofika mahali pale akakwambia jitwike godoro na uende, na ukapona, ukajitwika godoro ukaenda. Wewe umemjua Kristo ni nani? Ni nini kikuhangaishe tena?
Haleluya. Sema amen. Umejua ukweli uko wapi? Yusufu, umejua Mungu ni nani?
Yusufu, umejua Yesu ni nani? Ni nani atakaye kuambia urudi kwa Uislamu
na msikize? Unajua vile Wakristo watu wanadharau Wakristo, but kama ni dini ambayo iko sahihi ni ya Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nilikuwa Muislamu na Mungu akanitoa kwa Uislamu akanileta kwa Ukristo.
Wakati nilikuwa na hesabu kama ilikuwa giza, wakati Bwana akinitoa kwa ile giza, nilikuwa nimedharauliwa, nilikuwa nimekataliwa, ilikuwa magonjwa yamenipiga, ilikuwa hakuna mtu alikuwa ananiona wa thamani kwake, lakini Kristo aliposhuka mahali pale nimelala kwa ile matresi, Kristo akashuka akaniuliza, unataka nini? Nikamwambia Bwana, nataka uponyaji. Akaniambia tutweke godoro uende. Nikatweka godoro nikaenda, sikuangalia nyuma tena. Nilipopona nikamfuata babangu, nikamwambia dadi, yule Mtumikia. Babangu akaniambia, nilitaka uzima wako mwanangu, tumikia Mungu aliyekuponya. Maana babangu alitoa fedha nyingi sana ili mimi nikawe hai, lakini haikuwezekana. Lakini Yesu alishuka akakausha damu zote zimwaika, akanipa, akaachilia utukufu ndani yake, akanitakasa. Na neno la Mungu linasema kwamba Bwana anapenda vyombo vidhaifu, aviinue aibishe wenye nguvu. Na ndio wakati Bwana aliponiinua akaniambia, nimekuchagua kuwa mtumishi wangu, nililoleta ujuaji, macho yakapotea. Nikasema hapana, haiwezekani, mimi bado ni mdogo. Bwana akaniambia kwamba nimekurejesha ulimwenguni ili ukapate kunitumikia. Kupitia kwako ni wengi watafunguliwa. Na hapo nikamwambia Bwana, nifungue macho yangu nami nitakutumikia usiku mchana, nitakula nitakosa kukula, Bwana nitakutumikia. Haleluya, haleluya, sema amen. Wakati nimepelekwa kwa mganga kule Likoni, nimekelewa pale, niko mgonjwa sijiwezi. Mauti ilinikuta pale kwa mganga, nikakufa kuanzia saa 4 asubuhi, nikaja nikafufuka saa 4 za usiku. Wakati familia yangu ilikuwa imekata tamaa, familia yangu ilikuwa imelia, imelia mpaka wamechanganyikiwa, lakini Kristo saa 4 za usiku akanitokezea, akanambia, ninakurejesha duniani kwa ajili ya watu wangu. Popote utakapofika na kuita jina langu, nami nitashuka na kutenda. Akanambia, Bwana, si kwa uwezo wako, bali ni kwa uwezo wangu. Usiogope mwanangu, ninakurejesha duniani kwa ajili ya kazi yangu. Wakati familia yangu, babangu alikuwa amesafiri, anapigiwa simu, mwanao hali yake haiko sawa, wanamficha babangu, mimi nimekufa. Lakini babangu alipofika mahali pale, akaangalia msichana wake akakuta ni maiti, akawauliza, mumenidanganya, mbona msichana wangu kumbe amekufa? Mnasema ya kwamba msichana wako hali yake imemzidia. Babangu akakasirika, wakaitisha mkeka. Waislamu kifufa tu tayari hapo hapo moto moto nazikwa. Lakini Bwana alizuia, alitaka kujitambulisha kuwa yuko anaweza, alitaka kujulikana kupitia maisha yangu, katika familia yangu. Bwana alitaka kujitukuza. Nimekuletea habari njema mchana wa leo. Babangu kitambo alipofika, alipotoka Lang'ata kufika Likoni, babangu akawa na huzuni alipoyaona, maana wale walikuwa wamenizunguka walikuwa wamemdanganya, maana mtu yuko mbali, akasema msimwambie ukweli, wacha afike. Bwana Yesu asifiwe. Babangu akasafiri, alipofika mahali pale ilikuwa saa 4 za usiku, na wakati alipofika pale ilikuwa nangojewa yeye aje na gari ili anibebe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ili baba alipofika pale, wanaondoa mwili kuweka, wanatoa mwili kwa ule mkeka wa kitambo wakiweka kwa mkeka mpya. Mtumishi wa Mungu Claire akaamka. Mtumishi wa Bwana akaamka. Mtumishi wa Bwana akaamka. Mtumishi wa Bwana akaamka. Haleluya. Haleluya. Nilipoamka nikiangalia hivi, naona huku ni wapi, kule nilikotoka ni wapi. Naona ndugu zangu wameanguka chini, naona ndugu zangu wamefenti, naona wengine wamebebwa bebwa wajielewi. Ninaangalia, kwani huku ndio wapi na kule nilikotoka ndio wapi? Mimi nikaamka nikabaki nikishangaa, lakini sikuwa naona ile naendelea huko, nilikuwa naona ile naendelea kule dunia, kule kuzimu na mbinguni. Kwa yale Bwana aliyoniongelesha, akanambia, wewe ni mbegu ambaye nimekuchagua ndani ya familia yenu, mimi nitatukuzwa kupitia kwako. Akasema ya kwamba nimekuregesha duniani na sasa unaenda. Nikaona malaika wa Bwana amenishikilia wawili, mwingine amenishikilia huku, mwingine huko, wakitembea na mimi, na nikaonyesha kuna mlango umefunguliwa, nami nikachomoka kwa huyo mlango. Ndo wakati wangu naamka, Wakati ninaangalia ni nini kinachoendelea, bado sauti ya Mungu ilikuwa ikiniongelesha, bado Mungu alikuwa akinionyesha, bado Mungu alikuwa akinionyesha mataifa, bado Mungu alikuwa akinionyesha wagonjwa wako hali mbaya. Bwana akaniambia utawaendea, nami nitajitukuza kupitia kwako, nami nitainuliwa. Ndio wakati Bwana akanitoa pale, na nilipotoka pale Mungu akasema utanitumikia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Bwana anasema wewe ni mtoto ambaye nimekuchagua ndani ya familia hii, mimi ndo nitakayetukuzwa ndani ya familia hii. Lazima wajue kuna Mungu. Leo nimekuletea habari njema ya kwamba wewe ndani ya familia yenu Bwana amekuita katika hiyo familia ili wakamtukuze Mungu ndani ya familia. Nilipopona, wakati huo nilipotolewa kwa mganga nikapelekwa hospitalini. Baada ya hospitali nimekaa wodini, bado sauti zinaniongelesha. Ninasema hizi ni sauti za mapepo, hii ni mapepo hii. Wakati nimetoka hospitalini wameniongeza damu, lakini sikuwa na nguvu za kutembea. Hiyo crusade ilikuwa hapa, bishop wangu alikuwa na crusade hapa. Nilikuja nikalalishwa chini ya mti, nikatandikiwa leso kwa huo mti. Wakati bishop alipomaliza kuhubiri, wakaita watu wenye mahitaji. Hapo Bwana ndipo aliponishukia. Nilitoka hapo nikitembea mwenyewe. Ule udhaifu nilikuwa nao Bwana aliuondoa, nami nikaanza maisha yangu mapya. Nikamwambia Bwana, nitakutumikia, nitakutumikia usiku na mchana. Na nilianza safari yangu ya wokovu. Sikuwa naweza kulala kwa hiyo nyumba, sikuwa naweza nikae niangalie TV. Hakuna kitu yoyote unaweza niambia kando na mambo ya Mungu nikusikize. Ilikuwa ni saa 10 za usiku, saa 9, saa 10 za usiku. Bishop alikuwa akiishi zaidi, alikuwa anatuchukua, anapiga simu, Cleo uko wapi? Tunaenda morning glory, morning glory, tunaenda tunaomba, baada anaturegesha. Mvua inachapa, sikuwa ninaona mvua, sikuwa ninaona mvua. Wacha nitote, lakini yule Mungu aliyeniita, yule Mungu aliyeniponya ili nipate kumtumikia. Haleluya. Ndio wakati ya safari ya Mungu ilipoanza, na nikasema sitaangalia mwanadamu, maana Bwana aliyeniponya ndiye atakayenitia nguvu. Hapo ndio wokovu wangu ulipoanza. Ikawa ni mtu mwenye kujitoa, ni morning glory. Nimefika kwa kanisa saa 12 kasoro niko kwa kanisani. Na kwa pale tengine natoka kanisani hata saa 12 katikati ya wiki. Wednesday, Tuesday ni ushirika, Wednesday ni revival, Friday ni maombi. Watu wanaenda kanisani, sikuwahi kosa unless nimesafiri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu alipotaka kunitumia sasa, wololo wololo wololo, hapana. Hiyo hapo ndo ilibidi mpaka Mungu apoteze macho yangu niwe kipofu ili nikubali. Haleluya. Bwana akawa ananituma kwa mapasta, ananituma mahali niende nikaombea watu, naambia yeye mimi niko mdogo utadharauliwa. We. Mara ya kwanza, pili, ya tatu macho yakapotea. Nikasema ni nini? Wale wenzangu tulikuwa na wao, nikamwambia mimi sioni. Wacha kutuchezea, sioni. Nishikeni mkono mniingize ndani ya nyumba, sioni. Ilikuwa hapa Kisauni hapa. Magogoni, si Magogoni mbona kunaitwaje? Nikiwa kwezi ni self confused. Wale wakaona kama ni mchezo, wakanishika wakaniingiza kwa nyumba. Nikaenda nikamlilia Mungu, nikamwambia Mungu ni nini? Akaniambia nataka nikutumie, tunashindana. Nilikuponya kwa ajili ya watu wangu, mbona tunashindana? Nikamwambia Bwana nisamehe, nifungue macho, nitakutumikia. Mimi nilitaka nisimame na watumishi wa Mungu, na kweli
Hata mkiuliza bishop wangu anajua mimi ni mtoaji. Nilikuwa ninatoa. Mimi ni wa kutoa. Lakini Mungu hakupendezwa na kutoa peke yake. Alipendezwa kunitumia kama mtumishi wa Bwana. Haleluya. Na mimi nikamwambia Bwana, haiwezekani. Mimi niko mdogo, nani atakayenisikiza? Akaniambia si kwa uwezo wako, bali ni kwa uwezo wangu na nguvu zangu. Na popote utakapofika na kulita jina langu, nami nitashuka, nitatukuzwa. Haleluya.
Haikuwa rahisi. Chakula unawekewa na mfanyiwa. Unapelekwa kwa choo.
Alafu hiyo nyumba ilikuwa naishi ni zile choo za mashimo, nakwambia we. Angalia maana chuchumaa pupu hapo.
Haleluya. Yaani unachukiza. Nataka nikwambie ukiwa kwa shida watu hawakupendi. Niliendelea kumlilia Mungu nikamwambia Bwana, haiwezekani. Mimi umeniponya, umenirejesha hai. Umesema unataka kunitumia,
nitumie basi nifungue macho nione. Na Mungu akanifungua macho pa.
Lakini sikurudi vile nilivyokuwa.
Sasa nikitoa hii miwani hapa, hakuna mtu ninamjua. Toa miwani hapa.
Lakini afadhali nikiona tonge la sima sintaliona hapa na omena ni kule. Yaani naona ile kitu niko nayo hapa, lakini si kitu iko pale.
Na support na miwani, maisha yangu inaendelea. Alafu wewe Mungu alikutendea na wewe unafikiri mimi naweza angalia nyuma? Siwezi angalia nyuma. Kama uwezani na maisha yangu, kanyaga kubwa kubwa na uende.
Maana ninakumbuka ni wapi Bwana alikonitoa. Ninakumbuka ni gharama gani nilizolipa.
Halo. Halo.
Kumbuka Bwana alikutoa wapi na uanze kusimama. Kama kuna chochote Mungu amekufanyia kwa maisha yako, endelea kujifunika blanketi na ulale.
Ungoje Bwana akutendee.
Kama hujui Bwana amekutoa wapi, endelea kusikia sauti za wanadamu. Na niliendelea kunyenyekea.
Mungu ananitumia, lakini I was humble, humble. Wakati Mungu anapokuinua, kuna watu lazima watasimama, watakutukana, watakuongea vibaya, watakudharau.
Kuna watu bado hawakufurahia, hata kama uko katika madhabahu ya Bwana, kuna wale watakuinukia.
Mimi sitaki kuinukiwa mimi, sitaki maneno yao mimi. Endelea. Endelea. Watasema kuwa najionyesha. Endelea kuwaona wao wanakufanya wanajionyesha. Ukose kumuona Mungu yule aliyekutendea, endelea kuwaona. Ndio utararua vizuri. Mimi nilikuwa nikiangalia yule hata mwenyewe hajawahi kuvaa, yule mwenyewe sio anakaa vipi.
Lakini watu wanakuja kwa madhabahu wanashuhudia Claire aliniombea na nikapona.
Mungu alikuwa ananitumia.
Mungu hakuangalia vile nilivyo, hakuniangalia mimi sijui kuvaa.
Na kweli nilikuwa sijui kuvaa. Mimi nilikuwa nakuvalia twaje? Twaje zile Masai pocket. Sasa navaa zile kidole hapa nimedunga pesa, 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 pesa. Nikitembea hivi pesa pesa tupu. Najua elfu elfu naeka wapi, mia mia naeka wapi, mia tano tano naeka wapi.
Side pockets na si long short. Kanisani navaa dress yangu Supergate, nikakanda hapa na hapa, niko kanisani. Ah, mimi najua nini? Acha nikwambie, Mungu hubadilisha watu. Yes. Wao nini? Wenye walikuwa naombea na wanatendewa walikuwa na ufahamu. Hata mumuone Claire vipi, aliniombea. Na aliponiombea Mungu alitenda na akanileta kwa madhabahu. Yes. Mara ya mwisho mwisho ndio nilikuja kukutana na kina Makenjo na kina Mdoni, akina Magi. Ndio sasa Mungu sasa anaenda kwa makanisa. Hawa ndio watu wa mwisho na niliopeleka kule. Na nilipoenda kule na Mungu akaniambia sasa nakuandalia mahali. Kina Makenjo na wakakataa wakasema sasa kama wewe huendi na sasa tuende. Hawa wanajua tumetoka wapi. Ni wangapi watu tulitoka nao huko? Ah, unaona. Sikutoka nao kwa madhabahu. Watu ambao tulianza na wao kanisa. Hawa. Ana ushuhuda. Wakaja kina Grace na Emmanuel, walikuwa wanaenda Marekani maji wanatafuta Mungu. Emmanuel na Grace wanatafuta Mungu wapate mtoto. Wana Sunday every Sunday wako Marekani kwa ibada. Lakini walipokuja kukutana na hichi kimtu hichi, Mungu aliwabariki na watoto. Hata sasa hii amebarikiwa. Si amebarikiwa? Si amebarikiwa? Si amebarikiwa? Si maisha yake yanaendelea vizuri? Kwani mtu kubarikiwa ni nini? Maisha yake imebadilika. Nakutana na dadi, ungemwona dadi ungemtamani. Dadi yako wapi? Ameenda wapi? Yule jamaa hamgemtamani yule. Yule. Kuja hapa. Huyu jamaa na uhandisamu wake haungeuona. Mpaka bibi yake alikuwa amemchukia mpaka anataka kumuua. Eti mtu mwingine anashika kisu hivi, nasikia nikadunge. Kumbe anataka kudunga mtumishi wa Mungu. Haleluya. Nataka nikwambie hakuna situation ambayo Mungu hawezi kukutoa. Ni wangapi wamekuja na ukimwi wamepona? Kwa hii madhabahu. Si ni wengi? Si ni masha? Yes. Kuna wale walikuja na kansa, si walipona? Kuna wale walikuwa wanalilia watoto, si Mungu alibariki na watoto? Ni nini asichokiweza katika madhabahuni mwake? Muhimu umesimama na kuamini ya kwamba Mungu ana uwezo. Wakati nikienda kuombea Yusufu Makadara, nakuta familia yake kubwa, una watu wakubwa kubwa vitambi vitambi. Yusufu, kumbe kwani kuna watu wakubwa kubwa vitambi vitambi na makanzu makanzu yao hapo. Mama Samira huyu amechanganyikiwa, masauti zinamuongelesha, utaenda nyumbani ukalime, ama ni uongo? Simu Mama Samira, simu yaani kutoka sijasave namba yake mpaka nikasave, maana nikipiga mpaka nisikize ni nani. Nikamwambia mume wako hata kufa atapona. Tukachomoka hapa saa 6 mchana tukaenda kumwona mume wake. Kifika pale unakuta ndugu zake pale wana program tofauti na ile ya Mungu aliyoipanga. Mipango ya Mungu sio ya mwanadamu. Tukifika pale Yusufu yuko pale, Yusufu yuko hivi, hakuna kitu inapita kwake.
Mama Kesambele na pakiti yake ya maziwa. Mtumishi, na vile anaongeanga na sauti ndogo jamani, mama watu. Nimemjaribu hata hii maziwa ndogo pia hata hakuna, haipiti. Ukiweka hivyo hakuna kitu inaenda.
Nyinyi mnapiga mahesabu ya kukula. Yusufu yuko kuzimu anaongea na vitu vilivyoenda kitambo.
Hayuko. Nilipopia pale tukamwambia, waliponiona wale grupu ya kwao wakanifuata. Wakati huo unajua nilikuwa mdogo sana. Sasa hivi nimenenepa, hii corona ilikuja kaninenepesha. Si ndio? Nilikuwa kasichana kadogo sana.
Nikaenda nikafika pale.
Nikifika pale nao wakanifuata na nyuma. Nilifika nyuma nikaenda wanasongea panga wafanye. Mpateni nafasi. Nilikuwa mdogo lakini nikiongea huwezi niangalia tena. Nipeni nafasi. Na niliponipa nafasi nikaekelea mkono Yusufu. Pa! Mara ya kwanza nikaomba ya kwanza, ya pili, ya tatu, Yusufu akarudi. Wow.
Piga makofi wewe mchawi.
Wewe si mchawi sasa. Usipige makofi unaonekana yani huoni kile Mungu alichofanya kwa yule mtumishi wa Mungu. Hebu simama. Simama. Mungu akubariki sana na kupeleke mbali.
Yusufu akaamka. Mara kwanza, pili, ya tatu, imepiga ombi la kwanza, pili, ya tatu. Yusufu akafungua macho. Wow.
Bibi akasema, oh, unaona mtumishi. Nikamwambia kalete maziwa. Akaenda akaleta maziwa, akamwambia lete hapa. Mimi ndio nilianza kumpatia maziwa Yusufu. Ni kweli ama ni uongo?
Na Yusufu akaanza kunywa maziwa. Yusufu hakuwa na kuna kitu yote inapita, alikuwa shaenda.
Kama anasema ushuhuda wa uongo, huyu mke wake aseme. Keti baba. Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yusufu akaamka. Kama Mungu ashatenda. Wale mandugu zake wakabaki wakishangaa, wanaangalia, huyu naye msichana mdogo huyu ametoka sana na wapi?
Na tulipomaliza tukashikana na Jay. Tukatoka. Yusufu akakaa hospitali, akapona, kaja kwa hii madhabahu tena, akamshukuru Mungu, kaendelea kusimama na Yusufu
mpaka mahali amefikia. Naye akisimama kwa hii madhabahu akiachilia neno,
unasikia kuna neno linatoka mahali
na Bwana amemrejesha kuwa hai ili atumike kwa wengine.